Well, karibu tena kwenye uchambuzi wa kazi nyingine. Hii ni kazi ya Lady Jaydee ambayo imetoka pia Jumamosi hii. Video hii imeongozwa na Ivan. Ni video ya wimbo wa Lady Jaydee unaitwa Good Vibes. Niliongea naye hapa Jaydee akaeleza kwamba albamu yake ina nyimbo 20 na nyingi 19 zote utakuwa hauzifahamu. Utakuwa unafahamu wimbo huu peke yake ambao ndio wimbo wa kwanza kutoka kwenye album hiyo. So video ni ina utofauti mara nyingi sana kwa kweli. Jaydee amekuwa akiwekeza sana kwenye video. Moja kati ya wasanii ambao wameanza kuweka pesa nyingi kwenye video katika career zao. Mama wa mavideo makali. Yeah.
Yeah, lazima uwe mfano na tunaelewa kazi zake na ukubwa wake.
Yes.
Kwa hiyo unapokuja na kitu kipya unaelewa kasi ilivyo sasa hivi soko lilivyo. Kwa hiyo lazima usije kikawaida, na ukielewa ambacho unakifanya ndio ambacho JD, nani anafanya Jaydee. Ni mtu ambaye anawekeza sana.
Jana Chris tulichambua video ya Dogo Janja, tukasema ile sehemu ambayo ni kuna wale clowns, eh.
Yeah.
Naona huu pia ametumia hiyo style kidogo, hasa kwa madancers kama hao ambao unawaona.
Yeah.
Unaona eh?
Of course video nyingi sana wasanii wengi wamekuwa wakitumia hao jamaa ambao wameonekana kama clowns na nini.
Yeah.
Nadhani ni vitu ambavyo vinajaribu kutengeneza utofauti kwenye video na nini. Na inapendezesha of course.
Oh, see.
Yeah.
So ni video colorful pia yake Jaydee. Nguo ambazo amezitumia unaona ziko za aina mbalimbali na kazi imefanyika. Moja kati ya nguo ambayo imenivutia zaidi ni hapo mwanzoni, by the way, alivyovaa na zile gloves ambazo alizonazo na zile kofia kama za Kanda Bongo Man lakini ya kike, unaona. Lakini nyingine ni hii shot hii hapa inamuonesha akiwa amevalia nguo ya blue, alafu nyuma kuna hawa dancers ambao ni kama wamejipaka usoni kama clowns, na color zao zilivyochanganya, zilivyo blend hapo pamoja. Ni moja kati ya scene inayovutia sana, na hapo wako mbele tu ya duka ambao lilikuwa limefungwa.
Unajua moja ya kitu ambacho utakuta waandaaji wengi au wasanii wanafeli ni kuweza kuzingatia masuala ya rangi, hasa katika mavazi, lakini pia hata katika mazingira ambayo wanakuwepo. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni eneo ambalo ni eneo la kawaida sana eneo lake, lakini unaona kabisa wahusika wenyewe nguo ambazo wamevaa rangi zimeendana. Kwa hiyo hata ukiangalia inakuwa haikuchoshi kwenye macho yako. Kwa hiyo hilo ni la kuwapongeza pia.
Napenda pia Lady Jaydee humu ndani ka relax sana, kajiachia pia. Kuonyesha kwamba kama ngoma yenyewe, unajua ngoma ni good vibes, au sio?
Yeah.
Just to una enjoy, stress, no stress, au vipi? Angalia hata mwenyewe kwenye hiyo video unaona kabisa ameivaa audio yake vilivyo. Unaona vile ambavyo anaimba, yani sura yake tu inakuambia kwamba Jaydee hana stress ukimtazama kwenye hii video. Kwa hiyo ni kitu kingine kizuri sana ambacho nadhani kinakufanya hata wewe mwenyewe unaipata hii video unakuwa kama unaambukizwa hivi hizo vibes unazipata kwa kutazama. Ukisikiliza maybe uweze kupata kitu kamili, ila ukitazama video sasa ndio utaelewa tafsiri halisi ya hiki ambacho amekifanya Lady Jaydee humu ndani. So ni kitu poa sana, yeye mwenyewe unaona ambavyo yuko comfortable. Ivan, nakumbuka siku amefanya ile interview amefanya naye hapa, alisema kwamba Ivan kakamia sana kwenye hii video.
Yeah.
Unaona, so ndo hiki ambacho tunakiona of course. Nadhani yale maneno yake leo ndo naona sasa mwenyewe kwamba Ivan alikuwa hataki masiara kabisa.
Esco, unaelezeaje kwa neno moja tu la Kiswahili hii scene na nguo aliyovaa hapa?
Tuseme kaboka mchizi au?
Kaboka mchizi. Inafaa kwa sababu ya hayo mikono ilivyowekwa, kwa sababu ni vitu tu ambavyo vimechana chana hivi kama dekio au kama mfagio,
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
unaona. Lakini pia angalia nguo hiyo, ama ni kama hiyo ni blouse ndio, lakini ni kama nailoni.
Yeah.
Nailoni hiyo. Yes.
Yeah, kabisa.
Ni nailoni, alafu ndani nadhani hiyo ya njano imeunganika na sketi ya chini hapa, si ndio?
Yeah.
Na huo mkanda wake.
Yeah.
Ni design fulani hivi ya tofauti sana kiukweli.
Unaweza kadhani nguo imeshonishwa dukani kumbe watu wameunganisha manailoni wamefanya fanya nini?
Hiyo ni ya kufanyia video tuwezi vaa hiyo.
Yeah.
Unajua ilikuwa sijagundua mara ya kwanza. Sikujua ni nguo aina gani. Si mchezo. Na inaiangalia hii fukwe hii ni fukwe ya wapi?
Hizi fukwe za daa tu hapa.
Yaani naivutia picha afu yani
Hizi fukwe za Dar tu hapa.
Unajua fukwe sio issue siku hizi, fukwe kibao, wewe tunajiachia na uwezo wako.
Yeah. Ukiamua uende Kigamboni, uende Mbudia, uende Bagamoyo, wewe mwenyewe tu.
Kuna baadhi ya fuko ukienda unakuta jamaa washaharibu sana fukwe hizo. Watu wanachafua sana.
So hii hapa ni scene kubwa sana. Miangalieni kwa makini, kuna watu maarufu sana humu ndani ambao inabidi kuwatambua.
Yeah.
Ni kwanza kuna Mimi Mars, alafu huyo wa
Ni Mars.
Yeah.
kulia nani hapo?
Malkia Karen.
Malkia. Hiki kisu gani hiki? Mnakifahamu?
Hichi kisu kama nakijua mimi. Hichi vanjano hichi.
Yeah.
Kimevaa njano nasema
Alafu vile vile kuna Joyce Kiria.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo dada zake ama wadogo zake, Joyce of course
Yeah.
Kuna mwanae na wadogo zake.
atakuwa same age. Mwanaye kampa shavu na wadogo zake na dada yake Joyce Kiria.
Yeah.
Yaani sijui nani mkubwa na assume tu. So humu kwenye ile anazungumzia Gwaragwara dance ni nini, ametengeneza hizo bendera za hizo nchi, hiyo dance na kutokea kuendana na anachokitaja hapo.
Yeah.
Unaona eh?
Amewachora jamaa na kwenye miwe.
Hii hapa vipi sini? Hii ya huyu jamaa huyu na wa jamaa waliojifunika.
Huyo jamaa alivyo kama wale waganga wa Nigeria wale au Ghana huko. Waganga wa nchi za magharibi.
Yeah, hii swag eh.
Huyu jamaa huyu mzee mavazi nini hayo. Ukiangalia zile movie za Kinigeria au za Kighana unakuta wale wazee wa kimji wale wanavaga mavazi kama hayo.
Well, na wa jamaa wanaonekana wanacheza pia, sio? Hii sehemu ya waliopo hao mastaa hakuna kinachoendelea zaidi cha ku strike pose.
Yeah.
Yeah.
Hamna anayetikisa hata bega.
Hiyo mnatakiwa mtulie.
Hiyo walikuwa na capture tu urembo uzuri wa wasichana wetu hapa Tanzania, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Good vibes kutoka kwao. So hii hapa ni alipopiga verse ya rap na ameendana pia na mavazi yake, amevaa kigumu, unaona zile unavaa suti alafu kama nini boobs na kuwa nje
Yeah.
Nje kidogo, yeah.
kidogo hivi
Kirosari fulani anasema. Mambo ya rosa.
Yeah.
Okay. So basically katika video hii amejipanga sana Lady Jaydee kama kawaida yake. Ni mtu ambaye hajawahi kufanya utani katika kazi zake. Amekuwa akiinvest since way back na hajawahi kuonesha kupuuzia katika
Yeah.
Yeah.
linda brand yake, kwa sababu she has been here kwa muda mrefu sana na bado anaendelea kusurvive akiwa na album 8 kibindoni.
Mtu ambaye azeeki huyo, mwangalie mwanavyoonekana mrembo kama hana umri ule ambao tunaufahamu.
Yeah. Yeah.
Jide bwana, yani muonekano wake ni siku zote amekuwa ni kidada zaidi, sio mama, ni mdada fulani hivi ambaye unaweza kusema ana umri mdogo, lakini yote haya yanakuja kutokana na kwamba yeye mwenyewe anajitunza sana na bado anaendelea kulinda muonekano wake wa kisanii. Unajua wasanii wengi ambao especially wameshafika kwenye age za kina Jide au wakongwe, inafikaga muda kuna baadhi ya vitu hawajali, muonekano anaona kama sio issue tena, wakati wangu si ushaisha. Lakini Jide unaona mbali na kwamba anakomaa kwenye muziki, anaenda sawa na vijana wa sasa hivi, bado pia kwenye kulinda muonekano wake yuko vizuri sana.
Yeah, ili kwenda sawa lazima muonekano usimame vizuri. Yeah, wewe unajali afya na hata kuonekana kwako kuwe ni kuzuri. Kwa hiyo
Anasema ali nyama, unaweza kuacha kula nyama kweli?
yeye anakula kuku na samaki.
Yaani nyama nyekundu, yeah.
Ng'ombe, mbuzi, unaacha kama unakula kuku na samaki she.
Wewe unaweza na kuuliza kufanya matengenezo hayo.
Mimi fresh tu. Hapa na kuku na samaki. Sasa mimi ukiniwekea kuku na samaki ndio vitu vyangu.
Kwa hiyo unaishi vizuri tu.
Ya kabisa tu yani.
Yeah.
Jambo la kawaida sana. Sio kama jamaa yeye mzee wa nani zile mapiza pizza mabaga na zile ndo shaima nani nini? Shaoma si nini?
Shawama.
Shawama.
Ndio mambo yake.
Mambo yake hayo.
So tuendeni tumuongezee views dada mkuu kwenye muziki wa Bongo Flava Lady Jaydee. Video inaitwa Good Vibes, inapatikana kwenye album yake ijayo inayoitwa 20. Fanya hivyo kusupport good music, good vibes kutoka kwa Lady Jaydee. Frederick Bundala, Esco Dono pamoja na Chris Favors. Asante kwa kuwa nasi kwenye dakika kadhaa za uchambuzi wa video ya Lady Jaydee.